Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.
Na damu ukeni wakati wewe ni mjamzito, hata tone, hiyo ni dalili ya hatari kwa mama mjamzito. Haraka sana unawahi wapi? Hospitalini. Hospitalini. Kuna wale ambao wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Jamani, mkienda huko mtapoteza maisha. Muwahi hospitalini ili uweze kufanya matibabu kwa haraka, sawa? Ukiona mtoto hachezi tumboni, hiyo ni dalili ya hatari kwa mama mjamzito. Labda mtoto wako amefia tumboni. Kuna mwingine sasa mtoto hajacheza leo, kesho, siku ya nne huko ndo anakuja hospitalini. Ukiona mtoto wako hajacheza hata siku moja, unawahi kituo cha kutolea huduma. Sawa jamani? Ukiona unapatwa na homa za mara kwa mara, unawahi kituo cha kutolea huduma. Huku kwenye uke kuna majimaji yale ya asili ambayo Mwenyezi Mungu ameyaumba. Sasa ukiona unatoka na majimaji mengi na yana harufu mbaya ukeni, hiyo sio dalili nzuri kwa mama mjamzito. Unatakiwa uje upate matibabu. Ukiwa na damu ndogo ni hatari. Manake damu yako wewe unagawana na mtoto aliyeko tumboni. Kwa hiyo ni hatari.
Nawashauri akina mama wenzangu wao wanahudhuria kliniki, kwa sababu ukihudhuria kliniki unapata elimu mbalimbali. Kwa mfano sisi leo tumefundishwa kuhusiana na dalili za hatari kwa mama mjamzito. Dalili hizo ni kama mtoto kutocheza tumboni, kutokwa na damu ukeni, kuvimba miguu, kutokwa na maji yenye harufu ukeni. Ndio maana nawashauri na akina mama wenzangu wahudhurie kliniki, kwa sababu kuna dalili za hatari ambazo huwa zinajitokeza sana kwa akina mama wajawazito.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.